Kampuni ya usambazaji umeme Ketraco bado haijatoa fidia kwa wakulima 203 wa Makueni waliotoa kipande cha ardhi kwa ujenzi wa kiwanda hicho. Matamshi haya yalitolewa na mwenyekiti wa tume ya Ketraco, Mhandisi James Rege, ambaye amesema kuwa kuchelewa huku kumesababishwa na washikadau kutowakabidhi wakuu vyeti vinavyostahili, akiongeza kuwa wale ambao walio kati ya ukulima wataweza kukabidhiwa fidia zao haraka iwezekanavyo.
This is just the beginning. We are bringing you stable power, which is like 99.999% available. And we hope that, not even hope, we have not noted from inside there that Kenya Power is mimicking our percentage efficiency from what we see in the neighboring substation.